Mikoi KISUGU bwana, jasho linatiririka dakika za jioni bwana, yamejirudia yale ya mashujaa yale.
Yes.
Umeona nini shida leo?
Hakuna shida. This is football. Mpira dakika 90, sisi wana Simba wote tunaamini. Kama kuna mtu ambaye aamini mpira dakika 90 atapata usumbufu. Lakini sisi sasa hivi tunachoamini dakika 90 ikipigwa filimbi ndio tunajua mpira umefanyaje?
Umeisha.
Umekwisha.
Okay. Bwana, nimepita kidogo mitandaoni huko dakika chache hizi. Watani wako wanasema kwamba aliyekatwa mwingine mpira huko sehemu nyingine, mbona mnabebwa sana?
Wacha waseme, wanategemea mtani atasemaje? Hivi wewe tafuta katika magoli yote 20 30 aliyofunga Simba, goli gani ambayo unakumbuka mtani kashangilia ilikuwa tamu?
Ela Ahoua lile la juzi lile.
Nani alishangilia?
Walisha
Mwalimu Yanga au na? Sawa, thibitisha wewe kwa maneno yako, mimi nikupe ofa kwamba fulani Engineer Hersi alisimama kushangilia lile goli, thibitisha.
Yeah, mashabiki wa Yanga.
Maneno ya kishabiki ya Simba na Yanga yapo, waendelee kusema kwa sababu wao wanatamani Simba wapoteze ili wao wakishinda waongeze nini? Ligi. Kwenye football mimi ndo mwanadamu wa kwanza kukataa ubingwa wa Yanga kwa sababu mashahidi wangu walikuwa kamati ya masaa 72 walipokwenda kuamua kwamba mechi mbili za Yanga mwamuzi akwenda kutenda sheria 17 za dakika 90, mwamuzi akafungiwa, kadi zikafutwa. Kweli sio kweli?
Kweli. Mara mbili.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Hawa waamuzi ni binadamu, kuna muda tuwaheshimu wanapokwenda kufanya kazi yao. Huyu mwamuzi amefanya kazi yake vizuri, tunampongeza. Amekwenda kufanya maamuzi vizuri. Wanaolalamika wache walalamike kabisa, hana shida kabisa, hana tabu yote.
Yuko vizuri kabisa. Kabisa.
Amekwenda kutafsiri dakika sheria 17 za mpira.
Bwana Ahoua bwana anaongeza idadi kubwa ya mabao. Pengine una kipi cha kuambia wale ambao wanambeza kwa mabao yake ya penalti?
Mimi nafikiri Ahoua kwa Simba si kwa bahati mbaya. Tuwapongeze sana management ya Simba kwa kazi kubwa tumletea Ahoua. Kwanza lazima tuheshimu ligi ya Ivory Coast. Unasikia huyu MVP kutoka Ivory Coast. Lazima tumpe heshima yake. Wanaotaka kusubiri kumuona Ahoua anapiga kanzu na chenga watasubiri sana. Wanaotaka kusubiri kumuona Ahoua anachukua mpira kuweka nyavuni bado tupo naenda kufanyaje? Unapozungumzia Ahoua, hii mechi ya 14 leo anacheza kwenye ligi ya NBC. Katika mechi 14 ana goli 7. Ameasisti 4. Maana yake amehusika kwenye goli 11. Hapo unazungumzia ligi ya NBC. Achana na ligi ya NBC, nenda shirikisho barani Afrika. Amecheza mechi 3, ameshinda goli 1, ameasisti 2. Huyo ndo Ahoua. Sisi hatutaki Ahoua kupiga chenga, kupiga tobo. Wanaotaka machenga tobo waende huko. Sisi tunahitaji kuona ule mpira unaingia wapi? Nyavuni. Ahoua anatutendea haki, wana Simba. Tutamsapoti na tutakwenda kumshangilia. Ni wachezaji wachache, ni viungo wachache kwenye ligi. Huwezi kuwapata watano ambao wanafanana na namba za Ahoua. Hesabu viungo wote brother, mpaka yule kiungo unampendayo kwenye timu yako.
Nani? Bwana, mechi iliyopita Mpanzu amemsifia sana pale Kagera pale, lakini leo watu kidogo kuna kigugumizi walichokipata. Umekiona nini kilichopungua leo kwa Mpanzu?
Hakuna kilichopungua. Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini mimi naamini muda mrefu Mpanzu hakuwa kwenye game, alikuwa nje ya game. Kwa hiyo kitaalamu lazima match fitness haiwezi ikawa sawa kama jinsi ambavyo sisi tunavyofikiria. Na ndio maana mwalimu anamjenga taratibu, anampa dakika 45 first half, iko siku itazidi. Mpanzu ni mchezaji mkubwa shehe. Kwa hiyo lazima tukubali match fitness haiko sawa, kwa sababu mchezaji yote akikaa nje bila kucheza mechi za ushindani hawezi kuwa na match fitness. Lakini mchezaji mzuri kuwepo katika Simba, mimi na imani kuna jambo amekuja kuliongeza na tutakuwa na kitu kikubwa sana katika Simba yetu. Yes.
Bwana Leon Ateba hajaonekana akienda kuombewa na mechi mbili mfululizo sasa hajafunga. Shida ni nini?
Simba haipo kwa ajili ya Ateba afunge. Ateba yupo kwa ajili ya Simba ishinde. Kwa hiyo uwepo wa Ateba unachangia Simba kwenda kupata pointi 3. Sasa nyinyi kama mnasubiri Ateba afunge mtasubiri sana. Na ndio maana sasa hivi kaangalia orodha ya wafungaji. Simba ndio ina orodha vijana wengi ambao wenye magoli mengi kuliko klabu nyingine yote Tanzania. Leo unamzungumzia Ateba hajafunga. Iko timu ina masweka wanne, sweka watano, mmoja tu ndo ana goli 3, aliyobakia hata goli 2 hana. Kweli sio kweli?
Ana goli 4.
4. Ukimwondoa mwenye goli 4 nitafutie watatu wenye goli 3 upate ofa.
Mastreka. Hakuna kaka.
Sasa Ateba ana goli ngapi?
Ana goli 3.
Nani zaidi she?
Bwana Kamara ameongeza clean sheet bwana. Tunategemea chochote kile kwenye golikipa bora.
Yes, kikubwa tunamwombea. Mimi tunaamini Kamara ni mchezaji mzuri. Ni goalkeeper ambaye ana uwezo mkubwa sana. Na sio Kamara tu. Sisi tunaamini kila mchezaji aliyekuwa ndani ya Simba ni mchezaji mzuri.
Okay.